Mimi ni mchuuzi wa eneo hili. Hapo tumekaa barabarani, eneo ambalo lilikuwa linatosha labda kwenye biashara ilikuwa ni eneo hilo hapo. Lakini unaona sasa hivi tumekaa barabarani kama siku ya Jumapili, wakati mwingine tunasukuma hata kwenda barabarani, wakati mwingine hata magari yanapita na tuharibia biashara. Yaani tuna changamoto kubwa sana. Kama sasa hivi unaona tuko barabarani. Haya, wanyanya wako humu, wa viazi wako maeneo haya, yaani kwa ujumla changamoto nazo nyingi sana. Serikali labda ingepunguza kidogo angalau, sawa? Kwa mfano hata angalau basi hata kaeneo wangetusogezea kidogo, angalau tupate upanuzi kidogo. Sababu naangalia humu kuna nyanya, humu kuna viazi mviringo, humu manyanya. Sasa na ukiangalia tena changamoto nyingine, tuko juani. Wangetengeneza hata kakimvuli kidogo. Kwa sababu kila Jumapili tuna hata pamoja na kwamba ni ushuru kidogo, lakini uliotengwa na serikali kila Jumapili tunakata 200 200. Sisi hatukwenda kule kwa sababu ukiangalia ile eneo ni dogo sana. Ile eneo ni dogo kiasi kwamba hata siku ya Jumapili yenyewe mpaka watu wanagawanyika, wengine kuja huku, wengine kwenda. Mimi nafikiri kama serikali kama kulikuwa na uwezekano labda angalau wangeturudishia ile eneo kidogo, sababu ile hapo ni kubwa kuliko kule Kakuru.
Wamekuwa ni watu wa kutuhamisha. Tulikuwa tunauzia kule stendi, wakatutoa stendi wakatuleta hapo, wakatutoa hapo tena wametuleta hapo. Hapa tena sasa ndio imekuwa shida. Tulikuwa na changamoto ya kuuza ndizi, ina maana ukishafika hapa, ina maana watoto wanahitaji wali. Pata 500 watoto wanahitaji wali. Lakini hapa tulipo ina maana ni njiani, sio kwamba ni sokoni. Hata taa sasa tunaomba cha kwanza watutenganishe hii hapa, hiyo ni njia. Tupewe sehemu angalau. Kila siku wanakata ushuru. Halmashauri ya mji hapa, hichi ndio chanzo cha mapato, inapata ushuru kila siku. Sasa hivi sisi wakulima au wauza ndizi tumekuwa kama ni watu, ni kama takataka. Ukiangalia angalia kama hiyo ni dambo sasa. Ushuru wanachukua, lakini angalia dambo hilo hapo. Watu tuko hapa tunahitaji chakula hicho hapo, tunakula. Kila kitu kinaonekana, lakini sasa hatutendewi haki sisi kama wauza ndizi. Tunahitaji tupanuliwe soko.
Ndio.
Tutoke barabarani tupanuliwe soko.
Okay.
Halafu la pili tupewe na taa. Kwa hiyo mimi ningeomba taarifa yangu kwa niaba ya wauza ndizi ifike serikalini. Tunaomba miamvuli ya kwa ajili ya jua na mvua, alafu pia na taa.